Mtazamaji wa Jibu News TV, hapa niko na mzazi wa bwana harusi mtarajiwa Yuaja Jonathan Dallu. Tutakwenda kuzungumza na baba huyu atuambie ni kwa namna gani amemlea kijana wake katika maadili mema hata kufikia kutimiza andiko kwamba mtu atamwacha baba na mama yake naye ataambatana na mkewe. Atatuambia historia yake japo kwa ufupi, lakini atamwasa nini kijana wake anapoelekea katika taasisi ya kuambatana na mke wake. Mimi ni Samuel Thomas. Sasa tumsikilize mchungaji Dallu akizungumza nasi kuhusiana na swala hili la harusi itakayofanyika siku ya kesho katika kanisa hili la hapa TAG Kidamali katika manispaa hii ya Iringa. Mimi ni Samuel Thomas. Karibu.
Jina langu naitwa Mchungaji Jonathan Dallu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa. Kama alivyosema, tuna harusi ya kijana wetu mpendwa Yuaja Jonathan Dallu. Ninamshukuru Mungu ambaye alitupa kijana huyu ambaye leo sasa tunatarajia siku ya kesho ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 5 atafunga ndoa na Bibi Lea Richard. Tunamshukuru Mungu. Hii ni neema tu ya Mungu. Tumepitia mengi. Huyu ni kijana wangu wa kwanza. Tumepitia mengi wakati wa kumlea, mapambano na nini, na tulikuwa tukianza huduma wakati huo. Kwa hiyo tumepitia mengi lakini Mungu mwema ametusaidia, ametupa neema, tumekuwa naye, amekuwa na hatimaye sasa umefika umri wake wa kupata mweza wa maisha yake. Na sisi tumemlea tukafika naye mahali fulani, lakini baada ya hapo akawa amehama hapa Iringa, akawa yuko kule Morogoro. Na nitumie fursa hii pia kumshukuru mchungaji kiongozi wa kijana wangu ambaye ni mchungaji na askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dr. Barnabas Mtokambali, kwa ajili ya kuendelea kumlea kijana na kumsaidia, na hatimaye sasa amefika mahali ambapo anakwenda kuoa kwa heshima. Mungu wa mbinguni awabariki sana mchungaji kiongozi pamoja na wachungaji wasaidizi na wote ambao mmehusika kuendelea kumlea na kumsaidia huyu kijana kuishi katika maadili ya kimungu, hatimaye akafika katika hatua hiyo ambayo hiyo tarehe 27 wote tutashuhudia. Tunaomba Mungu aendelee kumsimamia. Zimebaki dakika au masaa machache, lakini ni mengi kama Bwana asipokuwa pamoja naye. Tunaomba Mungu aendelee kusimamia ili hayo masaa yafike na yakatimie kwa amani. Ninachoweza kumwambia tu kijana wangu, kama ambavyo alimcha Mungu akiwa kijana, amemcha Mungu, ameshika maadili aliyofundishwa na sisi wazazi na kanisa na watumishi mbalimbali, basi akayashike hayo maadili tena. Ninachomwasa ni kwamba akamche Mungu. Ningeweza kusema mengi, lakini niseme tu neno moja kwamba akamche Mungu. Katika kumcha Mungu kuna package zima, yani kuna yote humo ndani. Atayapata mema yote ikiwa atamcha Mungu katika maisha yake yote. Najua anaingia katika ukurasa mpya wa maisha ya ndoa, atakutana na changamoto mbalimbali, lakini namtia moyo amtazame Bwana na asimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Amshike Mungu, yeye na mke wake watakuwa na maisha mema na watakuwa na kizazi cha baraka ikiwa watamshika Mungu wa mbinguni. Na ninawakaribisheni sasa watu wote kwa ajili ya hiyo harusi ambayo ni siku ya kesho tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Ibada itafanyika hapa katika kanisa la TAG Beroya Tembo Kidamali. Ibada tunatarajia itaanza saa 3 asubuhi mpaka mida ya saa 7 hapo saa 6. Lakini ukumbi tutaingia saa 9 na tunatarajia kumaliza saa 12 jioni. Tunawakaribisha watu wote, karibuni sana. Ukumbi wa mbunge wa jimbo la Kalenga, unaitwa ukumbi wa mbunge wa jimbo la Kalenga, ukumbi wa Kiswaga. Karibuni sana watu wote, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.